Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa za KTN leo. Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa watu wanaohusika na mapigano ya kikabila huko Transmara ya Kusini katika kaunti ya Narok, akiahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wale ambao wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Haya yanajiri huku watu 8 wakikamatwa kwa tuhuma za kuhusika na mapigano hayo yaliyosababisha vifo vya watu 7 kufikia sasa. Watu watatu tayari wamefikishwa kortini huku idara za usalama zikiendelea kuwakamata wanaodaiwa kuchochea au kufadhili machafuko hayo. Mwanahabari Elvis Kosgei atatuletea taarifa hiyo kwenye muda usiokuwa mrefu. Hapa mjini Nairobi hii leo, familia zilizopoteza wapendwa wao, manusura na wanaharakati walikusanyika katika bustani ya Jeevanjee wakiwa na lengo la kutembea hadi ikulu ya Nairobi kudai haki, uwajibikaji pamoja na fidia na vile vile kuadhimisha siku 550 tangu kuuawa kwa Rex Masai ambaye alikuwa ni mwandamanaji wa kwanza kupigwa risasi katika maandamano ya mwaka 2024. Anavyoarifu mwanahabari Vera Moraa, maandamano hayo yalizuiwa na polisi katika barabara ya Nyerere na kuzima ndoto yao ya kufika katika ikulu.
Waswahili wasemavyo, atafutaye hachoki, akichoka kesha pata. Safari ya kutafuta haki kwa familia zilizopoteza wapendwa wao na manusura wa maandamano ya Gen Z bado ingalipo. Mapema leo katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi, kundi hilo pamoja na wanaharakati walikusanyika kwa lengo la kutembea hadi Ikulu kudai haki kwa wale waliopoteza maisha yao au kujeruhiwa katika maandamano ya mwaka 2024 mwaka 2025.
Naomba sana serikali ituachilie wamama tutafute haki yetu na wakubali kutusaidia kupata haki ya watoto wetu. Ni kwa sababu sio kwa furaha tuko barabarani. Kama siku ya leo niko barabarani nikiwa mama peke yangu, ni kwa sababu nimeamua kutafuta haki ya wamama wenzangu na pia haki yangu.
Mimi nilishutiwa parliament, nilipigwa risasi mbili hapa, ya kwanza kugeuka nikasikia ingine tena nyuma. Na sisi nimekaa kwa nyumba mwaka moja miezi 3. Mimi ni mzazi na familia.
Kukusanyika huko vilevile kuliashiria siku 550 tangu kuuawa kwa Rex Masai, mwandamanaji wa kwanza kupigwa risasi katika maandamano ya kihistoria ya Gen Z. Kifo cha Rex Masai mnamo Juni tarehe 24 mwaka 2024 kimeendelea kuwa alama kuu ya maandamano haya. Licha ya kesi yake kujivuta mahakamani, wanaharakati bado wanataka haki kupatikana kwa haraka.
Ningependa hizo kesi ziharakishwe, kesi ambazo zimekaa kotini kwa muda mrefu, mkienda mnaambiwa bado tena mngojee. Hizo kesi zinakuwa sasa ni kama ushahidi pia inaisha.
Wakiwa na bendera mikononi na maua, kundi hili lilitaka kukutana na rais. Mahitaji yao yalikuwa wazi: haki, uwajibikaji na fidia. Mara tu walipoanza kuhutubia wanahabari, maandamano hayo yalikatizwa ghafla katika barabara ya Nyerere Avenue baada ya polisi kurusha vitoa machozi kutawanya kikao hicho. Mnamo Agosti mwaka 2025, Rais William Ruto alianzisha kamati ya fidia chini ya ofisi ya rais, wajibu wake ukiwa ni kubuni mfumo wa fidia kwa waathiriwa wa maandamano ya Gen Z na kuratibu malipo kwa waliouawa, kujeruhiwa au kuathiriwa kwa namna moja au nyingine wakati wa maandamano hayo. Mvutano wa leo ulionyesha wazi mapambano kati ya raia wanaotafuta haki na serikali, huku familia zikisalia na tumaini kuwa ipo siku haki itasimama. Vera Moraa, KTN.
Tukirejelea.